Ni wakati huu Bwana, nimekuja kusemezana nawe Yesu, nimekuja kusemezana nawe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Dear Lord Jesus, Jesus, we are here to bless you this morning. Lord, we are here to bless you. We are here to exalt you, dear Lord God. We are here to exalt you this morning, Lord. We are here to magnify you. May you be magnified in this place, oh dear Lord. May you be magnified. May you be exalted, Lord, in this sanctuary. May you be glorified in this sanctuary. Dear Lord, be glorified. Be glorified in this sanctuary. Lord, be glorified. Be glorified. We are here to give you glory. We are here to give you glory this morning. We are here to give you glory, dear Lord, because you deserve all the glory. You deserve all our worship. You deserve all our worship this morning. Lord, you deserve. Jesus, you deserve. Jesus, you deserve. You deserve all our praises. You deserve all our praises this morning. We are here, Lord, to praise you. We are here to praise you this morning. We are here to worship you. Lord, we are here to worship you in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Holy Spirit, we love you this morning. Spirit of the living God, we love you this morning. We love your partnership. We love your partnership. How we pray this morning. Oh, Spirit of the living God, Spirit of the living God, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. We are here once more inviting your presence. We are here once more inviting your presence. Spirit of the living God, without you, we cannot sing the way we expected. Without you, we cannot pray the way we expected. Without you, Spirit of the living God, without your partnership, without your support, we cannot praise the way we expected. That is why we recognize you. We recognize that, Lord, without your presence, without your presence, oh, we cannot do anything. We cannot do anything here. Spirit of the living God, Holy Spirit, Holy Spirit, we cherish your partnership. We cherish your partnership this morning, and we welcome you. We welcome you to take over. We welcome you to take over. Take over our worship this morning. Take over our worship. Take over our worship. Spirit of the living God. Spirit of the living God. We are just vessels here. We are just vessels in the hands of the Lord to do that which pleases the Lord. We are vessels. We are vessels. We need to be empowered. We need to be empowered by you. Spirit of the living God. Holy Spirit, Holy Spirit. Somebody invite the Holy Spirit. Invite the Holy Spirit. He's such a wonderful being. I say he's such a wonderful being. The moment you're in partnership with him, there is nothing you cannot do. I say there is nothing we cannot do. That is why, oh, somebody say, I can do all, I can do all through Christ who strengthens me. Oh, I can do all.
Say I can do all. Three, through the partnership. Oh, with the partnership of the Holy Spirit, I can do all. I say I can do all through His support, through His support. Urikanarabosi, shiketere morikanarabosia, orikanaraboriaka, risheke ribokana, riakanarabo, ribo, riabakanarabosia, ria, riabarisheke, riamasia, ribo, rikana, rika, rike, sheke, sheke, oria bandarabasia, riobakandarabo, risheke. Spirit of the living God, oh, we are vessels. We are vessels. May you empower us for this service. May you empower us, Lord, as we worship you. May our worship be full of anointing to touch someone. Lord, as we pray, Lord, as we pray, may our prayers be full of anointing. Oh, to do what, Lord, you're willing, to do what you're willing. Lord, as we pray, as we worship, as we worship, Lord, our worship, our worship, maabudu yetu, maabudu yetu, na yawe manukato, na yawe manukato, na yawe manukato mbele zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Somebody pray, somebody pray. Invite the Holy Spirit. Invite the Holy Spirit in your ministry. Invite the Holy Spirit. Tell the Holy Spirit to take over. Tell the Holy Spirit to take over and do wonders in your ministry. I don't know the kind of ministry you have. Nasema sijui una wito wa aina gani. Invite the Holy Spirit. Karibisha Roho wa Bwana. Nasema mkaribishe Roho wa Mungu katika wito wako. Wende kawa ni wito wa maombi, wende kawa uko na mwito, uko na mwito wa unabii, wende kawa uko na mwito ni wa kuabudu tu mbele za Bwana, ni wa kuabudu tu kama malaika, kama wale wazee 24. Oh, somebody invite the Holy Spirit. Invite him in your ministry that he may take over and do wonders, that he may take over and do wonders. Spirit of the living God, oh, we acknowledge, we know that without you, without your presence, without your partnership, Lord Jesus, we are pleading for new partnership, partnership with the Holy Spirit this morning. Oh, we are pleading for a fresh partnership. Musa akasema, kama hutaenda nasi, kama hutaenda nasi, kama uwepo wako hautakuwa nasi, basi mahali hapa sitaondoka. Alijua umuhimu wa uwepo wa Mungu, alijua umuhimu wa uwepo wa Roho wa Mungu katika mwito wake, katika kazi yake. Kama ungalitambua kazi ya huyu Roho wa Mungu katika mwito wako, haungelegea, haungelegea, ungesimama na kuita, ungesimama na kuplead, ungesimama na kuplead. No matter what, no matter what, Lord, we are here. We are here pleading. We are here praying. We are here asking. Lord, we are here asking for partnership with the Spirit, with the Spirit that giveth us power. Ni Roho anayepeana uhai, ni Roho anayepeana uhai. Kwa Kazi yako, kwa huduma yako, kwa huduma yako. Je, wewe huna huduma? Nasema huna hata wito. Lilia Roho wa Mungu, mwambie niko hapa. Roho wa Mungu, peana uhai. Nasema peana uhai katika huduma yangu, ya kwamba isiwe ya bure. Ninaposimama na kuimba, ninaposimama na kuabudu, mtu mahali avunjike, roho ya mtu mahali ikabondwe, roho ya mtu mahali ikabondeke, roho ya mtu mahali ikakukimbilie, ikakukimbilie. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, peana uhai kwa huduma yangu, peana uhai, peana anointing mpya, anointing mpya kwa huduma yangu, kwa huduma yangu. Holy Spirit, oh, I am here, I am here. I know you very well, Spirit of the living God. I know you, I know you, I know what you are capable, what you are capable of doing in my life. I know what you are capable of doing in this ministry. Roho wa Mungu, najua, ninakujua vizuri, ninakujua, nasema ninakutambua, ninakutambua, najua yale unaweza kufanya katika huduma hii, katika huduma hii. You can do wonders. I know you can do wonders. I know you can do mighty things. Najua unatenda, unatenda maajabu, unaweza kuponya, unaweza kuponya kila magonjwa yatakayoletwa mbele ya madhabahu. Najua unaweza. Roho wa Mungu, wewe usiyeshindwa, wewe usiyeshindwa na jambo lolote, najua unaweza, unaweza kuokoa, unaweza kuokoa hata ile roho iliyo ngumu, hata ile roho iliyo ngumu kama mawe, unaweza kuinyorosha, unaweza kuyeyusha, kuyeyusha kila aina ya ugumu. Ni wewe, ni wewe tuwezaye, ni wewe tuwezaye. Kazi yetu mahali hapa, huduma yetu mahali hapa isikawe ya bure, isikawe ya bure. Ndio maana tunakulilia, ndio maana tunakulilia, tunalilia uwepo wako, tunalilia uwepo wako Yesu. Jesus.
Wewe Masia, viumbe vyote wanakuabudu. Ni wewe Mesia. Oh, wanakuabudu. Ni wewe Mesia. Viumbe wote wanakuabudu. Wewe Mesia.
Ribakatalabayabaka.
Ni wewe Oh, wanakuabudu.
Ribakatalabayabakatala. Ribakatalabu.
Ni wewe Mesia.
Ribakatalabayabaka. Ribakatalabu.
Oh yes.
Ribakatalabayabakatalabayabakatalabu.
Oh yes.
Ribakatalabozeketereboze.
Oh.
Ribakatalabayabakatalabu. Rikatayabakatalabu.
Vyote vinakuabudu.
Mighty, mighty, ribakantalabayabaka. Ribakatalabayabaka. Reketerebo. Rabakatayabakataya. Rekamakatalabayaba. Reketeseterebo. Ribakantalabayabakaya. Uweponi mwako Baba tunaitamani. Baba, tunatamani uwepo wako Baba katika maisha yetu. Uwepo wako Mungu wangu. Libakatalabaribayaba. Reketesheterebo.
Mighty King of Kings, Mighty Adonai, Libakatalabaya bakatalabo, Ribakatalabo, Ribakatalabo, Ribakatalabaya bakatala, Reketesetelebo, Ribakatalabaya, Ribakatalabaya. Uweponi mwako Baba tunatamani asubuhi.
Uweponi mwako tunakalilia. Wacha uwepo wako ukae pamoja nami asubuhi ya leo. Uwepo wako Baba ukae pamoja nasi asubuhi ya leo. Bwana wa mabwana ni wewe.
Ribaketerebo.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitoweza. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo uwepo uwepo
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo uwepo
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo mashambani
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo uwepo kazini kwetu
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo uwepo biasharani
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo uwepo kwa kanisa lako
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo uwepo manyumbani kwetu
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo uwepo Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitoweza. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo
wako Bwana uwe nami.
Uwepo, uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo, uwepo, uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwe kazini kwangu
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo, uwepo, uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo, uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
kanisa lako
Uwepo wako Bwana uwe nami.
mashambani
Uwepo wako Bwana uwe nami.
kwa watu wako
Uwepo wako Bwana uwe nami.
kazini kwetu
Uwepo wako Bwana uwe nami.
kwa waimbaji
Uwepo wako Bwana uwe nami.
kwa watumishi
Uwepo wako Bwana uwe nami.
kwa huduma hii
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Ombi langu Bwana wangu, we, peke yangu sitoweza. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo
Wako Bwana uwe nami.
uwepo, uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo, uwepo, uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
mahali hapa
Uwepo wako Bwana uwe nami.
mahali hapa
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Uwepo, uwepo, uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Manyumbani
Uwepo wako Bwana uwe nami.
kazini kwetu,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
kwa huduma
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu
Lata ya bakata ya.
uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
peke yangu, uwepo
Uwepo wako Bwana uwe nami.
langu, ombi langu
Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo, uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo, uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo, uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
mahali hapa
Uwepo wako Bwana uwe nami.
kazini mwetu,
Uwepo wako Baba uwe nami.
uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo, uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo, uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
kazini kwetu,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
manyumbani mwetu,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
kazini kwetu,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
kwa huduma,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Sikia maombi yetu
uwepo,
Uwepo wako.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo, uwepo, uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo, uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
kazini kwetu,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
kwa huduma hii,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Siwezi bila wewe. Baba.
siwezi bila wewe, nitashindwa bila wewe. Bwana naomba nitawaliwe nawe, siwezi bila wewe, nitashindwa bila wewe.
Siwezi bila wewe, nitashindwa bila wewe.
Bwana,
Bwana naomba nitawaliwe nawe.
Siwezi bila wewe, nitashindwa bila wewe. Bwana naomba nitawaliwe nawe, siwezi bila wewe, nitashindwa bila wewe.
Siwezi bila wewe, nitashindwa bila wewe.
Bwana,
Bwana naomba nitawaliwe nawe.
Siwezi bila wewe, nitashindwa bila wewe.
Siwezi bila wewe, nitashindwa bila wewe.
Bwana,
Bwana naomba nitawaliwe nawe.
Ribakata yabaka, rikata yabaka, rikata yabakata lebo.
siwezi bila nguvu zako leo, nitashindwa bila wewe. Bwana naomba nitawaliwe nawe, siwezi bila wewe,
Abakata laba.
Siwezi bila wewe, nitashindwa bila wewe.
nitashindwa bila wewe. Bwana,
Bwana naomba nitawaliwe nawe.
siwezi bila wewe, oh, nitashindwa bila wewe.
Siwezi bila wewe, nitashindwa bila wewe.
Nitashindwa bila wewe.
Nitashindwa bila wewe.
Baba,
Bwana naomba nitawaliwe na wewe.
Siwezi bila wewe.
Siwezi bila wewe.
Nitashindwa bila wewe.
Nitashindwa bila wewe.
Bwana,
Bwana naomba nitawaliwe na wewe.
Siwezi bila wewe.
Siwezi bila wewe.
Nitashindwa bila wewe.
Nitashindwa bila wewe.
Bwana,
Bwana naomba nitawaliwe na wewe.
Hatuwezi bila nguvu zako leo, tutashindwa bila wewe. Bwana twaomba utawaliwe nawe, siwezi bila wewe, Nitashindwa bila wewe.
Siwezi bila wewe. Nitashindwa bila wewe.
Yawe, Bwana
Naomba nitawaliwe na wewe.
Siwezi bila wewe, Nitashindwa bila wewe.
Siwezi bila wewe. Nitashindwa bila wewe.
Bwana,
Bwana naomba nitawaliwe na wewe.
Siwezi bila wewe, Nitashindwa bila wewe.
Siwezi bila wewe. Nitashindwa bila wewe. Bwana naomba nitawaliwe na wewe.
Siwezi bila wewe, Nitashindwa bila wewe.
Siwezi bila wewe. Nitashindwa bila wewe.
Bwana,
Bwana naomba nitawaliwe na wewe.
Hatuwezi bila wewe, Nitashindwa bila wewe.
Siwezi bila wewe. Nitashindwa bila wewe.
Yesu we, Bwana
Naomba nitawaliwe na wewe.
Siwezi bila wewe, Nitashindwa bila wewe.
Siwezi bila wewe. Nitashindwa bila wewe.
Bwana,
Bwana naomba nitawaliwe na wewe.
Siwezi bila wewe, Nitashindwa bila wewe.
Siwezi bila wewe. Nitashindwa bila wewe.
Bwana,
Bwana naomba nitawaliwe na wewe.
Baba. Rabaketelebo. Ribakatanabalibeba. Reketeshetelemonimayaba. Likatayabaka. Rekatashatayaba. Riketelemonimayaba. Mighty King of Kings, mighty Adonai, mighty Adonai, mighty King Jesus. Baba. Labaketelemonimayaba. Natamani tungefunga moyo wake ni kwa ajili ya kumwabudu Bwana, ni kwa ajili ya kunyenyekea kwa huyu Bwana. Ribakata ya bayaba. Letelelelelelelibakata ya ba. Ribakata ya. King Jesus. Ribakata ya bakata labu. Labakata ya bakatelebu.
Baba, tunakushukuru siku ya leo. Baba, tunalitukuza jina lako siku ya leo. Hakuna kama wewe siku ya leo. Baba, tunalibariki ile jina siku ya leo. Baba, tunapokuabudu, tunaponyenyekea, Bwana wa mabwana ni wewe siku ya leo. Bwana wa mabwana ni wewe siku ya leo. Bwana mwenye uwezo ni wewe siku ya leo. Baba, tunalitukuza jina lako siku ya leo. Hakuna jina lako kama lako siku ya leo Baba. Bwana wa mabwana ni wewe. Tunalipenda jina lako siku ya leo. Tunaliabudu jina la mwanao Yesu Kristo siku ya leo. Bwana wa mabwana ni wewe. Bwana mwenye uwezo ni wewe. Ribakatalabaribayaba, ribakatayabakatalabu, ribakatalabaribayaba, riketelemoribayaba. Mighty, mighty ribaka, yakayakatayaba, hekatalabaribayaba, ribakatayabaka, ribakatalabaribayaba, hakatalabaribayaba.
Mighty, mighty, Leketeshetelebo, Riketelemo, Ribakatayaba, Leketeshete, Rikayaba, Yakashanama, Reketelemo, Rekeshetelebo, Ribakatayabaka, Ribakatalabo, Ribakatayaba, Riketeshete, Ribakata, Rikatayalaba, Laba, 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 Itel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 e, Ribakataya, Jesus, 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 Jesus. Reteshatayaba. Ribakatayaba. Reteshetelebo,
Mighty Father, we say, mighty King of Kings, mighty Adonai, In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mighty ribakatala baribayaba. Bwana tunakuabudu asubuhi ya leo. Bwana tunakupenda asubuhi ya leo. Bwana tunakuabudu. Natamani ungenyenyekea tu kwa Bwana. Natamani ungenyenyekea tu Bwana. Ungemwita tu huyo Bwana libakatala baribayaba. Yesu mwana wa Mungu ni wewe mahali hapa. Natamani ungemwita tu huyo Bwana. Ungemwambia Bwana, Bwana ni wewe asubuhi ya leo. Bwana mwenye uwezo ni wewe mahali hapa. Ni wewe Bwana mwenye mamlaka, Bwana mwenye nguvu. Ribakatala baribayabakatala bosi. Bwana wa mabwana ni wewe mahali hapa. Ni wewe mwenye uwezo. Ribakatala baribayaba. Bwana ni wewe tunautafuta uso wako asubuhi ya leo. Kwa jina lako Yesu mwana wa Mungu, teka mbele zako asubuhi ya leo. The name of Jesus, the name that is above every name. This morning we are here to worship. We are here to love you. We are here to cherish your presence, God. We are here to say you are Adonai. You are more than able this morning. You are a God of impossibilities. You can do what no man can do this morning. You can open doors that no man can open this morning. You can do mighty works this morning. That is why we are before your presence, God. That is why you are worthy of our worship this morning. We are here to adore you, God. We are here to love you, God. We are here to exalt your name this morning. We are here to say you reign forever, my God, my Lord, and my Savior, Jesus Christ. We are here to say you are reigning forever, my King and my Lord. This morning, my Holy Father in heaven, we come before your presence to worship you, to acknowledge you, my God, to praise you this morning. Come on, somebody, worship God this morning. Worship God this morning. Worship Him this morning. Worship as you mean it. Worship as you believe it this morning. Worship from the bottom of your heart, from the deep of the deepest this morning. We worship God. We love God. We love God this morning. We cherish your Holy Spirit this morning. We cherish your Spirit this morning. Mighty Libakakalabalibayaba, Rikatayaba. I wish you could to call him by names that no man can call him by name that you cannot call them by any other one. The name that is Akabakatalabo. The names that belongs to him alone this morning. That is why we say you are Adonai, you are El Shaddai, you are El Shaddai, mighty King Jesus. This morning, asubuhi wa leo Baba, tuko mbele zako Baba, ni kwa ajili ya kukuabudu, Muumba wa vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu wangu, yote yanatendeka ni kwa mapenzi yako asubuhi ya leo Baba, tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo. Libakatalabos. The name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ibakata. Natamani ungemwambia jambo Bwana la kumsifu, la kumtambua, la kutambua kwamba imegharimu mkono wako asubuhi ya leo. Popote penye upo unayetusikiliza, mahali penye upo, ukiwa mahali, ukiwa ofisini, ukiwa kwa nyumba hujaamka, unasikiliza ukiwa mahali tu asubuhi ya leo, mwambie jambo asubuhi ya leo la kumwabudu. Mwite jina ambalo juu ya majina yote. Mwambie Bwana, sitamwita mwingine, ile jina ni lako peke yako. Ninakuita muumba wangu asubuhi ya leo. Baba, ninakuabudu peke yako, Mungu wangu uliye mbinguni. I worship you alone this morning. As I say, you God, you shine more than the sunshine this morning. You are awesome, God, this morning. You are omnipresent this morning. You are supernatural, my God. You are supernatural, my God. Who can contend with your God? Who can compete with you this morning? Who is a man to arise against you this morning? My Jesus, this morning, we say no one can compete with your God. No one can contest with your God. No one can contest with your God. My Jesus, this morning, we say, my God, my God, my God, my Savior, you are our shield this morning. What can a man do unto us? What can a man do unto us this morning? What can a man do unto us this morning? Jehovah, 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 Yahweh, if you are a God for us, who can be against us this morning? You are mighty, you are in battle, oh God. You are mighty in every situation, oh God. You are mighty in every situation, oh God. You are mighty, mighty in every Situation. You are more than able this morning. You are more than capable this morning. Everything is within your ability this morning. It is within your ability to bless us this morning. It is within your ability to heal us this morning. It is within your ability, oh God, to raise from ashes, oh God, to sit us, oh God, with the mighty, oh God, with kings this morning. It is within your ability, oh God. Everything, oh God, is within your reach, oh God. You can do whatever you please this morning. That is why we came to worship. That is why we came to worship. That's why we came to worship. To say, oh God, you are more than the highest. You are greater than the greatest this morning. We worship you. We adore you, Jesus. We adore you, Jesus. We adore you, Jesus. Asubuhi wa leo Baba, tunasema hata mavumbi ya miguu yako ni mawingu angani Baba. Mungu wa miungu Baba, wewe ndiye umeinuliwa Baba, hakuna kama wewe Mungu wangu, uketie katika kiti cha enzi milele na milele. Baba, ni nani mwanadamu, nani awezaye kukutoa katika kiti chako cha enzi Baba? Tuko mahali hapa kusema hakuna Mungu wangu Baba, tunakuabudu. Natamani ungemwabudu Bwana asubuhi ya leo. Anastahili Baba, abudu kwa maneno mazuri, abudu kwa maneno mazuri, abudu vile mwingine atamwabudu. Ribakakalabayabaka rikankanamanimayabakatalabu reteshekerimonimayaba rikakalaboribayabakatalamu ribakatalaboriba. Allow your heart to worship God. Allow your heart. I say, open your heart to worship God this morning. Open your heart to speak. Akankanamanimayabakatalabu reteriboyakakarebo ribagana ribozakatayabalabayaba reteribo. Nasema fungua moyo wako, moyo wako ikamwabudu Bwana, moyo wako ikazungumza maneno ambayo kwa kawaida hauzungumze, kwa kawaida unene. Libakakanamanima. We bless your name, Jesus. We bless your name this morning. Asante Yesu. Fungua tu kinywa chako kamwambia asante Yesu. Asante Yesu. Asante asubuhi ya leo. Asante Bwana wa mabwana. Asante Bwana mwenye uwezo. Asante, unastahili asubuhi ya leo. Amen. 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 Hallelujah. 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 Ah, hujafika kanisani, I say hallelujah. Ungekuwa ukitafuta watu wazuri, watu ambao wamependeza, wasalimie, mwambie Yesu anakupenda sana, Yesu anakujali, Yesu, Yesu, mwambie nimekupenda, mwambie ampatie busu takatifu. Naona hata mnasalimiana bila busu, msalimiane vizuri kwa jina la Yesu. Hata wengine wamwangalie ni uso kwa uso, kwani umemsengenya? Kwani umemsengenya? Unaogopa kumwangalia uso kwa uso? Ha, ha, ha. Ukimsalimia mwambie Yesu anakupenda asubuhi ya leo. Mwambie Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Mwambie niko na afya kwa sababu yake, niko na uzima kwa sababu yake, niko na Ismail unaiona ni kwa sababu ya Yesu mwana wa Mungu. Asubuhi ya leo na I can afford to smile this morning. Siangalie shida zangu, siangalie shida zangu, siangalie mizigo zangu. Kwa jina la Yesu. We love you God. Na kama wewe ni praise and worship, sijui unasalimia watu hapo chini ukifanya nini? Na wewe praise and worship, sijui unasalimia watu hapo chini ukifanya nini? Naona unafurahia vile umechelewa. Unafurahia vile umechelewa. Wewe ni praise and worship. Ah ah. Wewe ni hallelujah, hallelujah. Wacha kusalimia watu Bwana, kama umechelewa wachana na salamu. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah. Amen. Amen. Amrikie Bwana. Hale, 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 hale. Hey.
Amen. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Cheza kwa Bwana Yesu. Piga shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Cheza kama utacheza tena. Nasema upige shangwe kwa Yesu. Kuna mwenzako ametamani kuona asubuhi kama ya leo, lakini ameshindwa. Wewe umepewa pumzi, piga makofi kwa Yesu na ucheze. Cheza mziki wa Yesu. Makofi ya juu, Ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini, twende.
Makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini,
makofi ya juu, makofi ya chini. Upande upande, upande upande, upande upande, upande upande. Piga shangwe kwa Yesu. Cheza kwa Bwana Yesu. Na iwe iwe shangwe mbinguni, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Na iwe iwe shangwe mbinguni, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Na iwe iwe shangwe mbinguni, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Na iwe iwe shangwe mbinguni, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Na iwe iwe kucheza mbinguni, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Na iwe iwe shangwe mbinguni, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Na iwe iwe kuruka mbinguni, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Na iwe iwe shangwe mbinguni, na iwe iwe shangwe mbinguni kwa Baba.
Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu kwa Yesu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Kwa Yesu,
Mikono juu, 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 mikono juu.
kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, Kwa Yesu.
Piga shangwe na vigelegele. Yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema.
Yesu yu mwema, yu mwema, Yesu yu mwema, yeye aliye juu yu mwema.
Ah, yu mwema, Yesu yu mwema,
Yu mwema, Yesu yu mwema, yu mwema, Yesu yu mwema, yeye aliye juu yu mwema.
Baba anaponya huyu Yesu anaponya.
Anaponya, Yesu anaponya, anaponya, Yesu anaponya, yeye aliye juu anaponya.
Abariki huyu Yesu abariki.
Abariki Yesu, abariki, abariki Yesu, abariki, yeye aliye juu abariki.
Cheza kwa Bwana Yesu. Kama umebarikiwa sema amina.
Amina,
Kama umebarikiwa sema amina.
Amina, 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 Amina,
Sema amina. Sema amina. Kama umebarikiwa sema amina.
Amina,
Barikiwa sema amina.
Amina,
Kama umebarikiwa sema amina.
Amina, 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 Amina.
Sema amina. Sema amina. Haya, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza.
Cheza.
Cheza, cheza.
Cheza.
Cheza, cheza.
Cheza.
Ruka, ruka.
Ruka.
Ruka, ruka.
Ruka.
Ruka, ruka.
Ruka.
Ruka, ruka.
Ruka.
Mbio, mbio.
Mbio.
Mbio, mbio.
Mbio.
Mbio, mbio.
Mbio.
Kimbia. Cheza mziki wa Yesu. Yu mwamba, Yesu yu mwamba.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba, yu mwamba, Yesu yu mwamba, yeye aliye juu yu mwamba.
Haya, weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tunamchezea huyu Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Milele na milele.
Amen.
Milele na milele.
Amen.
Milele na milele.
Amen.
Shetani akipita.
Shetani akipita,
Teke, teke, teke.
shetani akipita,
Teke, teke, teke.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana anapendeza.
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 Haya, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Sasa, sasa, sasa,
Haya. Haya. Haya.
sasa.
Haya.
Haya, haya, haya.
Haya.
Haya, haya, haya.
Haya.
Haya, haya, haya.
Haya.
Haya, haya, haya.
Haya.
One, two, three, four.
Jesus.
Haleluya. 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 Kumbe hamjafika kanisani. Mulungu uliyezuluwe, uliyezuluwe, okirasiwa. E Mulungu
Uliyezuluwe, uliyezuluwe,
Haujajua Bwana. Mulungu uliyezuluwe, uliyezuluwe, Mulungu uliyezuluwe, uliyezuluwe.
Uriye zuluwe, uriye zuluwe, okerangu mababa.
Mulungu uliyezuluwe, uliyezuluwe, okerangu mababa.
Uriye moyowe, uriye zuluwe, okerangu mababa.
Mulungu uliyezuluwe, uliyezuluwe, okerangwe baba.
Mulungu uriye moyowe, uriye moyowe, okerangu mababa.
Mulungu uliyezuluwe, uliyezuluwe, okerangwe baba.
Okerangu mababa.
Okerangu mababa.
Okerangu mababa.
Okerangu mababa.
Okerangwera baba.
Okerangwe baba.
Okerangwera baba.
Okerangwe baba.
Haya, cheza, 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 cheza. Kala unamupa Mulungu sifa, cheza kwa Yesu.
Ah! Yesu yunaye.
Cheza, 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 cheza.
Ay, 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 ay.
Oh, tia Yesu yunaza, yunaza wewe jamani, Yesu yunaza, yo yo.
Tia Yesu yunaza, yunaza wewe, tia Yesu yunaza, yo yo.
Jamani, Yesu yunaza, yuya, jamani, Yesu yunaza, yo yo.
Tia Yesu yunaza, yunaza wewe, tia Yesu yunaza, yo yo.
Jamani, Yesu yunaza, yuya, jamani, Yesu yunaza, yo yo.
Tia Yesu yunaza, yunaza wewe, tia Yesu yunaza, yo yo.
Oh, jamani, yo yo.
Tia yo yo.
Oh, tia yo yo.
Tia yo yo.
Oh, tangira yo yo.
Tia yo yo.
Oh, tangira yo yo.
Tia yo yo.
Oh, tia yo yo.
Tia yo yo.
Oh, tia yo yo.
Tia yo yo.
Haya, mikana zulu, mikana zulu, mikana zulu.
Ah, Yesu.
Kwa Yesu.
Haya, mikana zulu. Haya, mikana zulu.
Kwa Yesu.
Haya, mikana zulu.
Kwa Yesu.
Haya, mikana zulu, mikana zulu, mikana zulu.
Kwa Yesu.
Mikana zulu, mikana zulu, mikana zulu.
Kwa Yesu.
Haya, mikana zulu.
Kwa Yesu.
Haya, mikana zulu.
Kwa Yesu.
Haya, jara jara bai. Yesu ake. Oni Yesu ake. Oni Yesu ake. Oni Yesu ake. Oni Yesu ake.
Hakuna mwingine, ni yeye tu. Tunasema ni Yesu tu. Ya Yesu
Yesu
Yesu.
Yesu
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 Yesu.
Tinaro Baba narilikwe. Narilikwe tinaro Baba narilikwe. Apewe kuma tinaro Baba narilikwe. Narilikwe tinaro Baba narilikwe.
Ah! Wako wapi wale? Sikuoni. Haya, twende kwa Yesu. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Sikuoni ukichezea Yesu. Aya, aya, aya. Wachana na stress. Sisi hatuna stress. Aya, aya, aya. Ruka, ruka, ruka. Hata sikuoni, wacha ugaidi kwa ibada. Tunakunguta magonjwa. Hiyo ni magonjwa ya misuli yanatoka, chembe chembe za magonjwa kwa mishipa ya damu, kwa chembe chembe ya damu inatoka. Haya, sikuoni kuruka, wacha kupenda uzito. Haya, aya, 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 aya. Sikuoni kuruka, magonjwa ya tumbo zinayuka, ya mgongo. Aya, aya, hakuna mtu atakufa mapema. Aya, tunaenda kuruka, ruka. Aya, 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 aya. Aya, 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 aya. Yes. Aya, Mama Praise. Sikuoni ukiruka kwa Yesu. Tunakanyaga shetani, shetani na mipango yake. Ndani ya wiki tunaingia, aliyetangulia mipango kinyume na wewe, tunakanyaga sasa, tunakanyaga hiyo wiki ijayo, tunakanyaga shetani na mipango yake. Kanyaga, kai, kai, kai. Sione kisua shetani, kanyaga wachawi, kanyaga waganga, kanyaga majini, kanyaga mapepo, kanyaga. Aya, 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 aya. Nikukanyaga, kanyaga. Aya, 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 aya. Wachana na stress. Sisi hatuna uzito wa mastress na mawazo, hatuna. Yesu, Yesu anatushirikia. Ay, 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 ay. Ehe, ehe, ehe. Aya, aya, aya. Ni Yesu. Ale, hallelujah.
Appreciate yourself. Pigia makofi mazuri. Unapotafuta mahali pazuri penye kuna kupendeza vizuri, tafuta mahali penye kuna kupendeza, mahali kwenye unakipenda. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. See, appreciate these people. They are good people. Praise and worship, you are doing good. Pigia makofi mazuri. Amen, amen. Amen, amen. Worship, you are doing good. Chukua Biblia yako. Amen. Take your Bible. Chukua Biblia ni kwa ajili ya neno la usiku ya leo. Na ufungue moyo wako kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Bwana. Chukua Biblia ni kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Bwana. Na ufungue moyo wako in the name of Jesus. Kutoka kwa Bwana. Ni kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Bwana.
Nilikuwa na changamoto, nilikuwa nahisi kana kwamba sina nguvu tena, kulikuwa na kitu nahisi kwa najisikia sijisikii tena. Mungu akanionyesha jambo kwa maono, alafu akaniambia, never be lacking in the zeal. Never be lacking in the zeal. That is why I want us to talk about this zeal. Spiritual fervor. Fervor. I don't know if my English is correct. Spiritual fervor. You can spell it. Naona mwalimu wangu ananiangalia, sijui sijatamka vizuri. Amen. Spiritual fervor. Spirit, say Father, fervor. This brings about enthusiasm, vigor. You become excitement in the kingdom of God. When you have spiritual fervor, you don't lack the zeal of the things of God. The moment you lack the spiritual fervor, that is the moment you miss the zeal. You lack the zeal, enthusiasm, excitement for the things in the kingdom of God. The moment this fervor, spiritual fervor is not with you, Bwana akaniambia hii ikitoka, hii ikitoweka, hakuna kitu kingine utakuwa nacho. Ama kwa Kiswahili inaitwa hamasa. Sijui Waswahili wako mahali hapa. Hamasa kama niko sawa sawa. Mmesikia mara nyingi mtu anasema nimelala jana nikaota ndoto nabeba mizigo, ama mwingine akasema nimeota ninalima mahali, ama nimeota ninakimbizwa mahali, na vile nimeamka asubuhi sina nguvu hata kidogo, nasikia mwili wangu siwezi kufanya lolote. Haleluya, siwezi kufanya lolote. Mtu anakwambia jana niliota nikinyolewa nywele, niliota nikibebeshwa mizigo, sasa leo nahisi kana kwamba sina nguvu. Huyo mtu anatembea akiwa mnyonge, akiwa kazini yuko mnyonge, akiwa mahali kuna mnyonge, yuko mnyonge, hana nguvu tena, kumaanisha kuna vitu vimetolewa ndani yake, na kitu kile ninayoongelelea inaitwa hamasa. Hamasa, spiritual fervor. The spiritual fervor brings about the zeal to go about in your life, to go about the things that you do in your life. Kila kitu kinakurausha asubuhi, unasikia saa 10 usharauka, ushaenda sokoni, ushatoka sokoni, umeenda kwingine kwenye ulikuwa kitakikana, unamaliza shughuli baada ya shughuli. Lakini hiki kitu ikiwa hakuna, unajipata vyombo vya juzi hayajaoshwa mpaka wa leo. Sufuria ambayo ulipikia juzi ndio leo unaikang'ota ile sufuria ya chai, hata uoshi sufuria ya chai vizuri, unaibandika nayo sima, hata ikiishatoa sima makoko ndani yake, unabandika nayo chai nyingine tena, unabandika mpaka sufuria inabadilika kala, inabadilika sura, inabadilika, kwa sababu hata kikombe ambacho umeikunywia chai asubuhi mpaka saa 9 jioni watoto watoke shuleni ndio waje walitoe lile kikombe. Wewe umelala tu kwa mkeka mahali. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama mnapata kile naongelea. Sijui kama mnapata kile naongelea. Mtu nguo unaloweka nguo ni kuloweka ama kulowesha, mpaka ukitoa hivi hizo nguo kwa beseni, majirani wote wanajua kumeharibika nini hapa. Je, kuna siri zimepasuka na ni nguo zako ambao ulilowesha juzi, ukasema nitafua, nitafua, nitafua. You keep on procrastinating things in your life. Procrastination. You procrastinate things in your life. Nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Even simple things, hata vitu virahisi inagharimu muda. Inagharimu muda. Wangapi wanasongesha viti vyao, wale wako na masofa ili wafagia hapo chini, wakishika wanaanza naye, ukiangalia chini ya kiti.
Sababu kuna kitu kimetolewa ndani ya huyu mtu, na Baba kimetolewa. Warumi 12:11. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Do not be lacking in the zeal. In the name of Jesus. Warumi, in the name of Jesus. This zeal that we are talking about, spiritual fervor. Nasema kwamba in the name of Jesus, msiwe wavivu, bali muwe na bidii katika roho mkimtumikia Bwana. Msiwe wavivu, bali muwe na bidii katika roho mkimtumikia Bwana. Msiwe wavivu. Do not be lacking in the zeal. Ya Kiingereza inasema namna gani? Never be lacking zeal, but keep your spiritual fervor serving the Lord. Keep your spiritual fervor. That is enthusiasm. Anasema never be lacking in the zeal. The moment the spiritual fervor is not in your life, you'll not be having zeal. Nasema wakati hamasa ikiondolewa, spiritual fervor ikiondolewa ndani ya mtu, ile bidii ya kiroho inayeyuka. Ulikuwa ukirauka maombi kila mara unarauka, lakini hiyo maombi inaletwa na ile spiritual fervor. Fervor ni kama steam, ni kama kitu kinachomeka, ile steam ikiwa inawaka. Haleluya! Ile steam ikiwa inawaka ndani, ni moto umechemsha maji, ile ikishakuwa vapor, ikishaanza kuvaporize, ile vapor ndio inaleta kukusukuma, hiyo ndio inaleta zeal, inaleta ile bidii katika ufalme wa Mungu, katika chochote ambacho unakifanya. Ni kama saa zile umeenda kwa biashara, kama walishatumia wana biashara ambao wako mahali hapa, umeenda biashara, ukiwa umeenda biashara leo na ukakosa kupata kitu kinaitwa faida, kesho kurauka kwako, ama mwingine ameenda kuuza vyakula vyake, anafanya biashara ya kibanda, biashara ya kuuza chakula. Akienda kuuza leo, akipata hiyo chakula leo ilibaki ya jana, akalala na hata kuamka asubuhi wa leo anasema, angalia, jana nilienda hata kukabakia, hata siwezi enda tena. Ama akienda hatapunguza kiwango ya kupika lile ambalo anakipika. Haleluya, anavipunguza. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambayo inaanza kuwa attacked. There is something in your life that is being attacked, that is called a spiritual fervor. Inaitwa hamasa. Hii ukienda leo, umeenda na kidogo, ukafungua ile biashara, hata kabla saa 4 ikiwa imeisha na umepata faida kuliko hata ile ulikuwa ukitarajia. Nakwambia hata kesho utarauka tena ukiwa na nini? Ukiwa una smile, ukiwa na furaha, kwa sababu umetiwa nguvu na kule kupata faida katika ile biashara. Kesho tena ukienda unaongeza stock, unaongeza vitu, ukishaongeza, ukiongeza ikiendelea kwenda, kesho kuta utapata umeongeza duka, kesho nyingine umetafuta mlango mahali mwingine, umeajiri watu wengine, kwa sababu kuna kitu kinaitwa faida, inaendelea kuleta furaha, inaendelea kuleta maendeleo. Sasa shetani naye anapiga kile kitu kinaitwa faida. Akipiga hiyo faida, usipoipata anaumiza ile kitu kinaitwa hamasa, kile kitu kina msukumo, inakusukuma ufanye kale ka biashara, ukuwe na bidii katika ile biashara, ukuwe na furaha katika ile biashara. Shetani akipiga hilo, analichukua hiyo spiritual power. Kwa maana usiku nasema jana nilijipata napika sana kwa ndoto, niliota napika sana leo siwezi hata kurauka. Wengine anasema nilibeba ama nilifukuzwa mahali nilikuwa napanga The moment the spiritual favor in your life, it brings hope, it brings hope in your life, it brings a mind of possibilities. Inaleta ile tumaini, inaleta mtazamo wa kuwa nitafanikiwa, nitabarikiwa, nitaendelea, nitashinda. Kile kina msukumo, hiyo ndio inaitwa hamasa. Kale kanaitwa hamasa. That is why the Bible says, do not be lacking in the zeal. Keep your spiritual fervor. Iendelee kuwaka. Ile zeal, ile bidii ndio inasababishwa na lile ambalo linakusukuma. Hallelujah. Spiritual fervor. The moment inawaka katika maisha yako, kuna vitu ambazo zinafanyika. Wengine unapata mnafurahia watu wakianza hiyo mahali hapa. Kuna wakati hata tulikuwa tunanyeshewa na hata mvua, haitukusema tunachota maji tunachota na mwanga, kisha tunaendelea na ibada. Matope na ubiri kidogo, matope nyasi ingine watu wanapata na wanashinda huko. Watu wasumbuke kidogo, lakini bado kile kinaitwa spiritual fervor, whatever that was pushing me, that was pushing me, and is still pushing me, is a spiritual fervor. It brings about a zeal to go on, a zeal to push things in your life. Inaleta msukumo wa kusema hata hili kama limetendeka leo, ninajua kesho kitu kitafanyika, lakini ikiondolewa, nakwambia hata tukifika kwa nyumba yako sahi, nyumba yako sijui inafanyiwa baraka nyumba yako hiyo kama haiko, unapata manguo, unakutana na manguo kubwa kubeba nguo za watu, kubeba manguo za wakipata mtu mwenye ametoka na kuna ile unapata hata kama anakaa, hata venye anakaa, hata kama ni nyumba inakaa, hata kama ni chumba kinakaa namna gani, lakini umerenovate, imepangika vizuri, hata kama ni floor ya inakuambia mporomoko, gari mahali pamoja na milima. Hivyo hivyo utapata iko very smart. Hallelujah. Huyo mtu bado kuna spiritual fervor inaendelea katika maisha yake. Hivyo ndivyo kitu sisi tunapokolewa. Ndiposa Daudi siku moja akiwa ametenda dhambi, akiwa na tubu katika Zaburi 51, kuna mahali anasema nirejeshe furaha ya wokovu wangu. Sijui kama mmepata mahali pale. Amesema nirejeshe furaha ya wokovu wangu. Ikiwa na hii kitu kikiondolewa, hiyo furaha ya wokovu ikiondolewa, utapata mtu alikuwa akirauka maombi arauki tena, mwenye alikuwa akifunga afungi tena. Naona watu kanisani, nimeshikika kidogo na hakuna kenye kimekushika. Nimefanyika kidogo. Kenya acha ni kwamba ile msukumo imeondolewa, ile hamasa kimeondolewa, hakiko tena katika maisha ya huyo mtu. Ndiposa ninakutahadharisha leo, kama kuna uzito umeanza kuisikia, kama kuna kitu umeanza kuisikia, ukitaka kufanya jambo unaiahirisha, nitafanya kesho, nitafanya siku fulani. Nakwambia kuna vitu ambayo unayapoteza. Kuna kitu ambayo umeipoteza ni ya muhimu sana. Ninakusihi uiendee tena, ninakusihi uiendee tena. Mwambie Mungu hakurejeshe, isipotee katika maisha yako. Ambao unasikia mtu anasema kivulivuli chake kilichukuliwa kikawekwa kwa nyungu, kikawekwa kwa sanda. Kivulivuli si lolote, bali ni hiyo msukumo ambayo inakusukuma udai kilicho chako, uiambie wachawi nirudishie kilicho changu. Ewe mchawi sitaki, ewe mganga sitaki. Useme sitakubali kukaa kama watu wa ukoo wa kwetu, nitabadilika. Hiyo kitu ambayo inakwambia kuna unaweza. Wengine hata washughulike, wanakaa hivyo hivyo vile babu yao walikaa, hivyo ndivyo wanakaa. Anasema Zaburi 51:12, unirudishie tena furaha ya wokovu wako, unipe roho ya utii ili initegemeze, unipe roho ya utii. Furaha, that is the spiritual fervor.
Is not in your life. Wokovu wako inakosa bidii, inakosa msukumo. Jeremiah 20, the name of Jesus, spiritual fervor, hamasa ya kiroho. In the name of Jesus. Hamasa haionekani, hauwezi kuiona, lakini matokeo waona. Sijui kama nani. Hii kitu nakuhubiria huwezi kuiona popote, lakini matokeo lazima uyapate. It is, you cannot see it, but what it does, you can feel, you can touch, you can hear, you can, matokeo yake inakuambia saa 2 usiku, unataka kuchukua gari yako, usingizi, hauweki alarm ya kuamka, unaenda kwa ile kazi. Mtoto wako akiwa shuleni, wengine bado analala, huyu ashaamka, mahali amejifunika mahali anasoma, wengine wanapiga mastori huko. Huyo mwenye ako na spiritual fervor, mwenye ako na huyo hamasa ama msukumo, hako mahali kuna kitu kinamsukuma, inamwambia you are a better material. There are things that you are going to achieve. There are things that you must go for them. Your life is different. It's not unlike the others. Si kama wale wengine. Akiwa na hiyo msukumo, a spiritual fervor, it brings about a zeal. Haijalishi uko mabati kama There is something in my heart telling me, look here, Pastor, things are going to change for the better. Inaleta msukumo. That is why it brings about the zeal to push things through, the zeal to go on in life. Kuna mtu ako sahi yuko Makadara, hata ukimwona unasema huyu anakufa kesho. Mambo yake yamekwisha, lakini ndani yake kuna kitu inamwambia, you are not yet finished. You are not yet finished. There are things that you want to accomplish. Utapata huyo mtu bado anasukuma, hata ukimwambia leta wacha nikushikie nikusaidie uketi, anakuambia I can do it myself. Na unaona anang'ang'ana kabisa mpaka anaketi, kwa sababu kuna kitu kiko ndani yake ambacho haionekani, kinaleta msukumo. Inapokupa msukumo, inakufanya ufanye vitu ambavyo kwa kikawaida. Msukumo. Haleluya. Msukumo, njia zote zimefungika. Hata tukimuona tunasema anafanya nini? Tukimuona itafanya kazi. But kuna kitu kinakwambia endelea kuisukuma tu, endelea kuipiga tu, endelea kufanya tu, endelea tu.
Unapoendelea, that is the spiritual fervor.
Inaibwa kivulivuli, kinaibwa, kinawekwa kwa masanga, kinanenewa, kinaambiwa leo wewe kwanza, wewe kwanza, sasa hautaamka tena saa 10 ya usiku, unaamka saa 5, kwanza sasa utaomba na Mungu, kwanza sasa utaenda kufungua hiyo biashara. Ndiposa unasema mimi nimeibiwa nyota. Hakuna nyota kinaibiwa, kile kiko kinafuta kile kiko ndani yako. Spiritual power ikitolewa, hiyo msukumo ikitolewa, Yesu I'm okay, unasema I'm okay. Kumbe kuna kisukuma kinakwambia kuna kitu naifikia, kuna kitu utakipata. A spiritual favor. That is why Paul is preaching to us. Anatuambia msiuzime moto wa Roho Mtakatifu. Wathesalonike wa kwanza 5:19. First Thessalonians 5, chapter 5, verse number 19. Msiuzime moto wa Roho Mtakatifu. That is the spiritual power inawaka ndani ya mtu. Ikiwa inawaka, inakwambia jamani, this thing is possible. You can achieve this. I got this. God bless you. Na wewe nataka kuambia Waefeso, usihuzunishe. Do not grieve the Holy Spirit. There is this power that Ephesians 3:20 says. Through the power anaweza kufanya mambo zaidi ya yale tuyaomba, tuyawazayo, yaitwayo maajabu, kulingana na ile uwezo. Iko wapi? Iko ndani ya mtu. This is what the Bible is talking about when it's talking about the spiritual power. Kile kitu kiko ndani. Yeremia 20 kwa haraka haraka. Yeremia 20 kwa haraka haraka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. The name of Jesus. Jina la Yesu. Mighty King, this morning we are before you. We love you, Adonai. We love you, King of Kings. Yeremia 20. Tunaipenda neno lako Mungu wangu. Wacha ikavuvia mtu Baba aliyekosa msukumo wa kiroho, aliyekosa. The name of Jesus. Anasema Yeremia kuanzia mstari wa 7 hadi wa In the name of Jesus, kwa haraka haraka hadi 11. Ee Bwana, umenidanganya nami nikadanganyika. Wewe una nguvu kuniliko wewe, nawe umenishinda. Ninadharauliwa mchana kutwa, kila mmoja ananidhihaki kila ninenapo. Ninapiga kelele nikitangaza ukatili na uharibifu. Kwa hiyo neno la Bwana limeniletea matukano, limeniletea matukano na mashtumu mchana kutwa. Kwa hiyo neno la Bwana limeniletea matukano na mshtumo na mashtumu mchana kutwa. Lakini kama nikisema, kwa jina la Yesu Kristo, sikia kile kinazungumza. Anasema ya kwamba mstari wa 9, lakini kama nikisema sitamtaja wala kusema tena kwa jina lake, neno lake linawaka ndani ya moyo wangu kama moto. Neno lake linawaka ndani yangu, ndani ya moyo wangu kama moto, moto uliofungwa ndani ya mifupa yangu, ndani ya mifupa yangu. Nimechoka sana kwa kulizuia, nimechoka sana kwa kulizuia ndani yangu, ndani mwangu. Kweli siwezi kujizuia. Ninasikia minong'ono mingi, hofu iko pande zote. Nasikia minong'ono mingi, hofu iko pande zote. Mstakini, twendeni tumshtaki. Rafiki zangu wote wananisubiri niteleze, wakisema labda atadanganyika, kisha tutamshinda na kulipiza kisasi juu yake. Lakini Bwana yu pamoja nami kama Shujaa mwenye nguvu. Hivyo washtaki wangu watajikwaa na kamwe hawatashinda, watashindwa nao wataibika kabisa. Kukosa adabu kwao hakutasahaulika. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ehe, huyu ni Yeremia. Yeremia anasema, sikia niwaambie, mimi niwaambie, Bwana aliponiita nikadanganyika, aliponiambia twende ubiri Injili, twende ulilete unabii, nilikuwa nafikiri ni kitu ya raha, nilikuwa nafikiri nitapokelewa, nilikuwa nafikiri nitakula mazuri, lakini sasa ni mashtumo, ni vita, ni kuuawa, ni kurogwa, ni kufitiniwa, ni kufitiniwa, ni kuambiwa hivi, ni kuambiwa vile. Akasema, sikia niwaambie, mimi mwenyewe lilo ambalo ninalifanya liko ndani ya moyo wangu na liko kama moto. Jesus, Baba, ni moto wa msukumo. Yeremia anasikia neno hili liko ndani ya moyo wangu. Kile unafanya ikiwa imeletwa na Mungu, ikiwekwa kwa moyo wako, kuna msukumo ambayo haitakuwa ya kawaida. Kuna kitu kinakwambia twende nalo. Aya, aya, majoezi mko wapi? Anguka nayo, twende nalo.
Ah, Yeremia akasema liko ndani ya moyo wangu la
Haijatulia, si baridi, si baridi, linawaka. Neno lake liko ndani ya moyo wangu kama moto, ni kama moto imefungiwa kwa mifupa yangu.
Ni kama moto imefungiwa kwa mifupa, nikisema naizuia.
Nikisema naizuia, nikisema naizuia hii moto, lakini nikisema sitamtaja wala kusema tena kwa jina lake, neno lake linawaka ndani ya moyo wangu kama moto, moto uliofungwa ndani ya mifupa yangu. Nimechoka sana kwa kulizuia ndani mwangu, kweli sikiwezi kuzuia. Liko ndani yangu kama moto, tena linawaka, haijazima. Spiritual fervor inaendelea kuwaka, inaendelea kumletea msukumo, inamwambia fanya hii, linawezekana. Kuna msukumo, kuna vita, kuna fitina, kuna kupiga mawe, kuna ile, lakini anasema nikisema sitamtaja, nikisema nitajizuia, linawaka. Napata nikiamka usiku wa manane, ribakata na marabayabaka, napata nikirauka maombi ribakata na maribayaba, napata tu nikiwa na ubiri ribakata yabaka rika, inawaka moto. Anasema nikisema ni kama imefungwa kwa mifupa. Nakwambia jamani, kama kuna kitu haufai kukosa katika maisha yako ni kitu kinaitwa hamasa ama msukumo. Hii kitu kikiibiwa ndani yako, hautafikia malengo yako. You will achieve nothing without the spiritual fervor. Hii ni ambacho kinakusukuma. Yeremia anasema sasa, mimi nasikia msukumo, nasikia minong'ono, mustakini, muweni, mfanyeni hili. Hata wengine wanamwombea ateleze, aanguke, aanguke, ili waje walipize kisasi, ili waje wamalize. Lakini Yeremia anasema nikijifungia, nikijizuia, kwa kweli sitaweza, kwa kweli sitajifungia. Lakini sisi kwa sababu hatuna msukumo, tunachukulia hivi tukiwa kanisani, kwa sababu hatuna msukumo wa kusikiliza neno la Mungu, kwa sababu hatuna msukumo, tunalala kanisani, kwa sababu hakuna msukumo ya kiu ya Mungu, hakuna. Kwa sababu unajipata biashara, unaenda biashara leo, kesho kutwa kimekwisha, unapata kesho kutwa kimekwisha. Watu ambao ni washetani, watu wanajua kufitini watu. Kuna watu wanalipa masifia, wakija kwako kubisha mara tatu hupatikani, wataweka credit ili wakwambie fitina ya mtu, wakwambie umesikia, wakwambie umesikia. Wacha nikupashe, kwa sababu wao inawaka ni kama mchawi, hata kukinyesha mchawi Kimbia. Lakini sisi watoto wa Mungu hatuna msukumo kama watu ambao sasa hivi tunafunga, hata inafika robo ya yale ambayo tumesema jamani, tukujeni kesha. Ni kama tuko na usingizi, hata ni kama tuko mimi nimewajua Mungu anasema kuna kitu kinaitwa msukumo, hamasa, yaani kuna kitu ndani ya mtu kinakusukuma. Hauna spiritual fervor. The moment you have a spiritual fervor, the moment you have a spiritual fervor, hata kuna vitu wewe hata unatamani ifike kwa hiyo kesha libakatalaba. Unatamani vitu vingine ifanyike. Kutakucha saa ngapi niende kwa hiyo biashara? Kutakuja saa ngapi nifanye kitu fulani? Kwa sababu linawaka ndani ya moyo wako. Yeremia anasema linawaka, nikijifungia ni kama inaweza pasua mifupa yangu jamani.
Inawaka
Jesus. Hakuna mtu anaweza kukuzuia. Hata gari yako wale wanaendesha magari wako na magari, hata gari yako ikiharibika inaelekea Mombasa, Nairobi na mbali. Hata ukiwa njiani magari inapasuka, inarudia kupasuka. Hautasema mimi hii imeruka, utasema lori zangu zote zimeruka. Utabadilisha tena, ipasuke tena, badilisha tena, ipasuke tena, badilisha tena, badilisha tena. Safari inaendelea, badilisha tena.
mpaka mizigo ifike Kampala, mpaka itimie, kwa sababu kuna kitu kinasukuma.
Mwingine hata anarauka, amepata tu bahati mbaya, amepanda mbegu na sasa mtu ameona amefinywa, ameshikika, akajisaidia kwa hiyo kibanda, kesho anarauka, kumbe kuna wachawi. Hata ukiwa mchawi, chakula tu utakuwa na hautarauka tena, eti nimerauka. Oh, hapa kuna kitu, hapa inapigwa vita, au hapa haifanyi. Wewe unataka kwenda hapa kuna kitu.
Chukuliwa kale kamsukumo. Yeremia anasema sikia, mimi si kama namna hii. Kuna mtu kwa Biblia anaitwa Apollo, anaitwa Apollo, this man anahubiri Injili, anaambia msome Matendo ya Mitume 25 na mstari wa 8, hapo inasemaje mama? This man of God, this man of God, spiritual favor, ile msukumo ama hamasa ambayo nakuhubiria, ile msukumo nakwambia, haleluya, inaweza kuongezeka. My pastor, you can increase the spiritual fervor in your life. Nakwambia unaweza ongeza, unaweza iongeza, inaweza ongezeka, inaweza kuwa zaidi. Leo unaitumikia kitu, leo umeenda kwa biashara, ule umepata capital, umepata faida zaidi, ukaongeza kwa hiyo biashara, kesho ukachangamka zaidi, kesho nyingine, mpaka mwezi, mpaka mwaka inafika, inaisha, hiyo biashara ni tofauti, si kama vile ulianza. Inaongezeka. Spiritual power it increase. Na wacha nikwambie hatari yake, inaweza toweka kabisa kabisa. Ili kama ulikuwa kiimba, watu wanashangaa, siku ile alikuwa worship alifanyika mpaka tunasema siku ile ni pastor alikuwa akihubiri sana, maana alipata hata anahubiri huyo hata lolote kabisa, anakusukumika, anaendelea. Alikuwa na hiyo hamasa, alikuwa na ile msukumo, lakini ikafika wakati unasema kidogo nachangamka kweli, lakini sasa inaisha, mpaka unadanganya watu,
Ile upendo wa kwanza ilienda wapi?
Kwa sababu ikitoweka, ile spiritual power ikienda kabisa, mpaka urudi tena kutafuta. Ndio maana nimekwambia Daudi anasema nirejeshee furaha ya wokovu, kwa sababu ilikuwa imetoweka. Hata nikija hapa nihubiri mpaka na sina kitu kinaitwa hiyo msukumo. Hata leo nikiamka asubuhi naambia watu nini, baadaye nitakuja baadaye, sina tena nguvu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Matendo ya Mitume nikimaanisha Matendo ya Mitume 25, in the name of Jesus. Matendo ya Mitume 20, 18 sura 25, 18 kuanzia 25. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. 18 kuanzia 23. Baada ya kukaa huko kwa muda, akaondoka na kwenda sehemu moja hadi nyingine huko Galatia na Frigia, akiwaimarisha wanafunzi wote. Basi akaja Efeso Myahudi mmoja jina lake Apolo, mwenyeji wa Iskanderia. Yeye alikuwa na elimu kubwa, pia alikuwa hodari katika maandiko, alikuwa amefundishwa katika njia ya Bwana, naye alikuwa na bidii katika roho, akifundisha kwa usahihi juu ya Yesu, ingawa alijua tu ubatizo wa Yohana. Sikia hiyo msukumo ikiwa ndani ya mtu. Apolo ana spiritual fervor, hata kuna vitu havijui, anajua ubatizo wa Yohana peke yake, lakini hajasema wacha ningoje kwanza nifundishwe, wacha nifanyishwe hivi, lakini kenye kiliko nacho ndicho nitakachokitumia. Nitatumia kuhubiri, nitatumia kufanya hii biashara, nitaendelea nacho kenye kiko nacho. Nitasema kama Yeremia, wengi wananiinukia. Yeremia anasema wengi wananifitini, wengi wanatamani nikateleze ili wanimalize, wacha kulipiza kisasi, wanicheke, lakini sitabaki, nitaendelea kuhubiri.
Asubuhi ya leo tungekuwa kama akina Yeremia. Yeremia akasema, ninasikia ni moto inawaka ndani yangu, nikisema sitalitaja lilo jina, nikisema sitahubiri tena, nikisema sitafanya hili, iko ndani ya moyo wangu, linawaka kama moto, linachoma mifupa yangu. Nikisema ninalala, nasikia kuna usingizi. Nikisema hata nitakaa nyumbani, anaona kuna starehe ya kukaa nyumbani. Ninasikia msukumo wa kuendelea, japo kuna vita, japo ninapingwa, japo ninafitiniwa, japo ninasemwa, japo ninakataliwa, japo ninatorokwa, ninasikia inawaka moto ndani yangu, ninasikia ni moto ndani yangu. Natamani moto ingewaka ndani ya moyo wako siku ya leo. Natamani kama kungawa na moto, moto hiyo ikupatie bidii katika lile ambalo unalifanya, katika lile ambalo unalishirikia, katika lile ambalo unalifanya. Anasema hamasa ya kiroho ikawaka ndani yako, your spiritual fervor ikawaka ndani yako. May it bring a zeal upon your life, ikalete bidii, ikalete msukumo wa ajabu, msukumo ikalete bidii, bidii ikalete matunda, ikalete matokeo, matokeo mazuri. Ni kwa ajili ya maisha yako, ni kwa ajili ya maisha yako. Natamani ungeanza kumwomba Bwana, mwambie libakata labayaba ikatayaba katayaba, mimi na bidii ndani yangu, Mungu wangu aliye mbinguni. Baba, ninakuhitaji kuanzia leo, nikapate kubadilika, nikapate kubadilika. Baba, mimi na Mungu wangu, kivulivuli changu kenye kilipwa, ili kukawe na uzito katika maisha yangu, ili kukawe na procrastination, ili kukawe na kuahirisha vitu, hata vitu vidogo katika maisha yangu. Nimekuwa naahirisha, nikakuwa nisema nitafanya, nitafanya, nitaanza, nitaanza. Kuanzia leo Baba, sitaiahirisha tena, sitaisongesha mbele tena. Kuanzia leo Mungu wangu ninafanya Baba, ukiniwezesha, ukinisimamia Baba, ukimimina moto ikawaka ndani yangu kama Yeremia, ikawe kama moto ndani ya moyo wangu, kwa mifupa yangu, isiniruhusu ikalale tena, isiniruhusu nikalale tena, mpaka nifikirie lile ambalo umenipangia, yale mawazo yako yakapate kutimia. Libakatalabosi. Come on, tell Jesus. Kuanzia sasa Mungu wangu, sitasukuma tena niende kanisani, sitangoja simu ya pasta tena, sita katika lile ambalo ninafanya. I will wait for any supervision. I will wait for somebody to push me. Moto ikawe ndani yangu. Labakatalaba. Ribakatalabariba. Nakwambia ukiamini hili na kuhubiria, hata hiyo biashara inaenda kubadilika. Hakuna mchawi ataweza kuroga hiyo biashara. Hakuna mganga anaweza mwanga hiyo biashara. Hakuna aliye na madawa za shetani. Hakuna yeyote ambaye ataweza. Libakatalaba. Ukiwa na huo msukumo ndani yako, haijalishi pingamizi namna gani. Ndio maana Salomoni anasema japo mwenye haki akianguka mara saba, huyo mwenye haki akiwa na msukumo hatakaa chini, hatalia akiwa chini, hataendelea kulia akiwa chini, hatainuka tena kwa sababu ya msukumo. Paulo akasema hata tukibondwa hatupondeki, hata tukiangushwa hata tuvunjiki, kwa sababu ya msukumo tutaendelea na kazi ya Bwana, nitaendelea kuhubiri Injili. Natamani ungesema hata ile biashara ilisema ninawacha, naenda kuifufua tena, ile nyota iko ndani yangu. Kuanzia sasa naenda kuipeleka kiwango kingine, sitalalamika tena, sitaangalia upande na upande, ninaendelea kusonga mbele. Haya ya bakatalabus ibakatalabus ibakatalabus, kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye kivulivuli chako kilichukuliwa na uko mahali hapo ukaachiwa uzito, ukaachiwa uzito katika mwili wako, katika maisha yako, hata unasikia uzito wa kufanya vitu katika maisha yako, kuanzia sasa naiamurisha kuzimu ikaachiliwe, ikaachilie, ikaachilie kivulivuli chako. I see your spiritual power be released in the name of Jesus. Every demonic realm, every demonic agent walituma kukuibia hiyo msukumo ndani yako, wakanyoa nywele, wengine wanakuja Wamekufanya farasi punda wao wa kubeba mizigo kusimuni. Wengine wakaleta vitu kutoka makaburi wakakubebesha. The name of Jesus. Ikasababisha uzito hata huwezi rauka kuinuka. Hata ukisikia kwenda kazini unasikia uzito, hujisikii tena na kufanya lile ambalo ulikuwa unafanya. Wengine hamjisikii tena na ndoa kwa sababu hiyo msukumo ilitolewa, spiritual favor ilitolewa. Kuanzia sasa ikarudi kwa jina la Yesu, ikarudi kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Hautazurika, hautapingwa tena. Haijalishi hata pingamizi, haijalishi wenye watasimama kinyume nawe, utafikia malengo katika maisha yako, utafikia kwa jina la Yesu. Spiritual favor ikiwa katika maisha yako, lazima lazima watasema huyu yuko namna gani. Siku moja wakaniita kigego, wakasema huyu asikii, wakasema huyu asikii, kwa sababu kenye kiko ndani yako. Watajaribu vyote, lakini watasalimu amri. In the name of Jesus. From today you are unstoppable. You are spiritual father. Oh, Lord. Mimina nguvu za kiroho mahali hapa. Release an anointing of God. Vuvia pumzi yako kwa chochote ambacho kimekufa, kwa kila nyota iliyokufa, kwa kila kibali iliyokufa, kiliyokosa hamasa ya kiroho Baba, kenye ilikosa msukumo wa kiroho Baba, vuvia pumzi yako sasa ya baba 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 raka kaka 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 ya ta la ba la ba la ba la ba la ba ya ba. There is a release in the spiritual realm. There is a release, a release, a release. Watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, kilicho chao kinaachiliwa, biashara zao kinaachiliwa, kenye ulirogwa na mchango wa makaburini hakakakakakalabalaba inaachiliwa sasa. A spiritual va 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 in the name of Jesus. Ribakata yabaka rikakana maribayaba yeketiribo kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Thank you, King of Kings. Thank you, King of Kings. I speak breakthroughs upon your life. I speak accomplishments upon your life. From now, you are going to be a go-getter. You are going to be a go-getter. Whatever you set your mind on, you will achieve in the name of Jesus. Whatever you set your mind on, chochote ambacho umesema umetazamia kuifikia utakipata kwa jina la Yesu Kristo. I say from today you are a go-getter in the name of Jesus. Whatever you set your mind to achieve, you are going to achieve it in the name of Jesus. It is yours in the name of Jesus. It is yours in the name of Jesus. Mighty Lord, Yehova, kenye kilichoondolewa kwa watoto wetu kikapate kurudi, msukumo kwa masomo yao, kwa maisha yao, kenye kiliondolewa msukumo kwa huduma ya watoto wako kikarudi kwa jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana, pokea sifa na utukufu na heshima zikakurudie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Unaweza keti, unaweza toa matoleo na wakati wa sadaka chukua tu bahasha, bahasha la dhabihu, na bahasha la fungu la kumi. Unaweza toa kwa shukrani kwa jina la Yesu. Mtandao, unaweza toa sadaka zako kupitia namba zetu za msukumo wa mtandao. Kiswahili, ari, hamasa, hiyo ndio uko nayo. Wengine walikuwa wajua msukumo wa kutoa, ari ya kutoa ikiondolewa, biashara haitabarikiwa, hautaona maendeleo, mafanikio.
Ukinapotoa ndio maendeleo, mafanikio utayapata. Amen. Chukua sadaka yako kwa jina la Yesu. Mungu, kuanzia sasa, fufia pumzi yako katika sadaka hizi. Wacha ikasababisha kitu cha ajabu, muujiza katika maisha ya mtu mahali hapa, na yabarikisha mikono mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba. Amen, amen, amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Thank you. Wale wako mtandaoni, Mungu awabariki. Asante kwa kuunganika nasi kwa ajili ya ibada ya asubuhi. Unaenda kazini, Mungu akubariki, akujalie mema, akuwe pamoja nawe, akutumania vituo vya malaika wakasimama nao. Ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Asante sana, endelea kutufuatilia na Mungu awe sehemu yako kuanzia sasa. Amen. Amen. Asante. Umechukua matoleo?